Pendo la Baba lilinisachi mwana likanikuta nimeinama, limenibadilisha, limenifanya upya, nimesaulio.
Ah, yeah. Kanibadilisha, limenifanya upya, yatenda jana.
Sema utaje hapa vitu vingine, unaweza ukamkimbiza mtu au mtu akakudharau.
Tofautishie tu kati ya sherehe na ndoa.
Ndoa ni maisha ya kuendelea daima tuseme.
Sasa mtumishi, nataka tupige story kidogo tu na of course haitachukua muda mrefu, lakini kuna wimbo wako mmoja hivi unaitwa I Wish You Good. Hebu nipe akapela kidogo.
Pendo la Baba lilinisachi mwana likanikuta nimeinama, limenibadilisha, limenifanya upya, nimesaulio.
Ah, yeah. Kanibadilisha, limenifanya upya, yatenda jana, ili nisamehewe, inabidi nisamehe.
Kanielekeza ili nisamehe, inanibidi nisamehe, ili nisonge mbele, inabidi nisahau, sikuchuki.
Aha. Ili nisonge mbele. Aha. Awe, awe.
I wish you good, I wish you good.
I wish you good. Ah, asante.
Yeah.
Usimalize. Unajua kwa nini nimekuuliza hiyo nyimbo eh?
Naam.
Watu wengi huwa wanafikiri, hata mimi pia, kwamba waimbaji mnatunga nyimbo kutokana na maswahibu yaliyowakuta au kutokana na hali ambazo mnakuwa mnapitia. Sasa nilipojaribu kuisikia hii nyimbo nikasema mtumishi uliachwa nini, ikabidi useme sasa nakutakia kila la heri huko unakoenda. Au ni nini kilikusukuma kutunga wimbo wa namna hii?
Hii nyimbo ukiangalia hata challenges zake zimegawanyika.
Naam.
Single mothers wanasema la kwao, waliouliwa wazazi wao au ndugu zao wanasema la kwao, walioachwa kimahusiano wanasema la kwao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa upande wangu mimi sidhani kama nina nyimbo yoyote ambayo nimewahi kuimba eti kwa sababu kuna kitu nilipitia, kwa sababu nitakuwa naimba hisia zangu sasa every day.
Mm. Naam. Okay. Okay.
Ila huko mbele ikitokea Mungu kaniruhusu kuimba ambacho napitia basi sawa. Ila kwa sasa hivi sina. Kwa hiyo ile niliimba tu kama vile ambavyo Mungu anaweza kukupa message nyingine yoyote kwamba anahitaji kujifunua kwa watu kupitia msamaha.
Okay.
Basi ikawa hivyo.
Sasa mtumishi, sisi tunaishi duniani eh? Na katika safari yako ya utumishi wa Mungu ni mambo mengi sana unakutana nayo.
Sahihi.
Mimi ni MC,
Tamba.
MC Tamba. Na maombi yangu makubwa sana kila siku napokuwa namuomba Mwenyezi Mungu, namuomba kwa ajili ya vijana waweze kupata ndoa. Walio wengi waoe, waolewe, ila sisi tuweze kupata riziki pia. Si ndio eh?
Hallelujah. Sahihi.
Lakini pia watumishi wanasema kwamba ni ugumu sana kufanya huduma kama hauna ndoa. Kwako wewe hiyo imekaaje, na tutarajie labda kuna chochote kitu kinakuja?
Kuoa nitaoa ni jambo jema majira sahihi yakifika.
Mm. Okay.
Yawezekana yako mbali au yako karibu au yameshafika. You never know.
Mm.
Lakini kikubwa changamoto zipo.
Mm.
Sio tu hata kabla hujaoa, hata ukioa.
Ndio.
Changamoto zipo. Changamoto ni nyingi kwa ulimwengu ambao tuko nao, ila neema ya Mungu inatushikilia.
Sasa mtumishi, tukijaribu kufuatilia waimbaji wengi wa nyimbo za Injili, hasa hasa vijana wengi sana naona kama wamechelewa hivi kuoa. Labda unapoisikia ndoa kichwani mwako inakuja taifa gani?
Ndoa bwana ni mimi sijaoa, nazungumza mawazo yangu.
Mm.
Kwa kama ni okay unachukua, ila kama si okay mwingine anakuambia subiri uingie huko.
Yeah.
Okay. Fine, nitaingia.
Uh-huh.
Ndoa ni kama agano la mtu me na ke ambalo wameunganishwa na Mungu kwa ajili ya kuwa kitu kimoja.
Mm. Ndio. Mm. Sure.
Hiyo kiimani, ndio.
Yeah.
Kikawaida ndoa ni mwenza ambayo mmechukuana sasa muende kuishi ili muanzishe familia.
Mm.
Yeah.
Na unahisi ni kwa nini watu au kwa nini vijana wanaogopa kuingia?
Ni nini naweza nikasema mazingira ambayo tupo. Kuna mazingira unaweza kawepo yanakumotivate kuoa.
Mm.
Kuna vijana wako na morali za kuoa, alafu kuna mazingira umekuwa umekalilishwa unakuwa unaogopa kuoa.
Sure. Mm.
Nitachoweza kusema tu ndoa ina A na B. Kuna uzuri wake, kuna Ubaya wake.
Kuna taarifa ambayo ushawahi kuisikia ikakufanya uone kama kuingia kwenye ndoa ni changamoto?
Nishai kuisikia taarifa mbaya, lakini hazijawahi kunifanya mimi kuogopa kuingia kwenye ndoa. Na sidhani kama nitakuja kusikia taarifa yoyote itakayonifanya niogope kuingia kwenye ndoa. Ile itanipa tu umakini wa kujifunza kwenye ndoa yangu inapokuja.
Kuna mtoto wa mtu anatutazama hapa. Yupo kwenye maombi kila siku anafunga. Huenda hata kupitia nyimbo zako kuna namna Roho wa Bwana anamsemesha. Lakini naona kwenye jibu hili umekuwa na kona kidogo, sababu hujakuwa straight kwamba mipango yako imekaaje, na nikikuangalia ni bwana harusi mtarajiwa kabisa. Unamwambia nini huyo ambaye anatutazama kwamba aendelee kuomba au tunafanyaje?
Sasa huwezi kuja hapo ukasema ukaweka mipango yako ya ndoa eti kwamba bwana 1 2 3, majira yakifika itaeleweka tu, tusiwe na haraka. Kwa unayeomba omba.
Sawa. Umeniambia hauna uzoefu, ni kweli, na uko na uzoefu wa masuala ya ndoa.
Yeah.
Lakini vijana wengi tunapokuwa tunapiga stories za mtaani, kutana na MC Tamba, anakuambia MC Tamba unafanya kazi nzuri sana, natamani uje host harusi yangu. Ukimwambia changamoto ni nini, anakuambia unajua bwana, sasa hivi bwana mawife material wamekuwa wachache sana. Ukikutana na wadada anakuambia ma husband material sasa hivi hawaonekani. Hii kitu inachanganya kidogo. Imekaaje hii?
Kila mwamba ngoma wanasema me watasema wanawake mieyusho, ke nao watasema wanaume mieyusho.
Anavutia kwake.
Kwa hiyo inategemea tu umekulia wapi na umeonana na wanaume, umedate. Unakuta mwingine mpaka anafika kwenye ndoa ashamfululiza wanaume walio heartbreak mara kibao. Kwa usitegemea atapenda ndoa kirahisi. Yeah.
Kuna kijana mmoja ashai kunipa story. Akaniambia mimi nilikuwa na mchumba wangu na tukafikia hatua nzuri sana ya kuelekea kwenye ndoa. Na ilikuwa tayari niko ready kupeleka hadi mahali kwao. Lakini ghafla akaja akaniambia alikuwa kwenye maombi akasikia sauti inamwambia huyu mtu ambaye anakuja kwako si mpango wa Mungu.
Huyo mwanamke sasa.
Yes, lakini kumbuka huyo kijana amedate na huyo binti zaidi ya miaka 3. Afu dakika za jioni binti anakuja kumwambia amesikia sauti imemwambia huyo si mume wako. Sasa mimi si mzoefu sana wa mambo ya kiroho. Hii inakuwa imekaaje na unamshaurije mtu huyu na anashindwa afanye nini sasa, anaamua nini juu ya hili?
Huyo mwanamke sasa.
Mwanaume sikaambiwa na huyo mwanamke kwamba hamuoni.
Kwamba mwanamke wake anaambiwa nani? Hapo kikubwa bwana, hiyo mambo yako side mbili. Kwa sababu kwani hujai kuona mahusiano ambayo watu wamedate miaka 4, 5, 6 hata 10? Yawezekana.
Ndio.
Lakini sio fungu lake. Kwa mfano tutazungumzia hizi side mbili. Huyu mtu ana ufahamu mzuri wa kiroho. Kakutana na mtu kadate naye, wame establish love attachment. Kinachotesa ni zile attachment. Muda huu ningekuwa napigiwa simu, muda huu ningekuwa nafanya nini, muda huu ningekuwa tumeenda sehemu fulani, unaona?
Yeah.
Haya, huyu mtu akaja akamjua Mungu labda mwaka kesho kutwa. Akahudhuria semina moja wapo, akaambiwa mume bora anatoka kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Akaomba, Mungu akamsemesha sio sahihi.
Naam.
Kwa nini mumlaumu sasa? Kwa hiyo utaamua ukae na mtu kwa yaani uolewe kwa sababu mmekaa miaka 6 kwenye ndoa, au sauti ya Mungu unaisikia kabisa, una uhakika nayo. Hapa nazungumzia sasa kama una uhakika nayo. Hiyo ni group A. Kwa kama una uhakika na sauti ya Mungu, acha chap huyo mtu, wala hata sikuumize itakuwaje. Saidi ya pili, umedate na mtu wa watu. Si ndio? Miaka yote umeona yeye ni sahihi. Imefika majira fulani sasa hizo umeinuliwa au umefanyeje kwa namna yoyote ile. Unakuja sasa unamuona yeye sio sawa kwa kigezo cha Mungu kakusemesha. Unakosea. Unaweza kusema tu kwa ushauri wangu mdogo ni kwamba
Afate moyo wake.
fuata moyo wako. Hauko sahihi na mtu, mwache ajue mapema.
Okay. Sasa kuna swala moja inaitwa kipato.
Yeah.
Kujitafuta na kujipata. Vijana wengi wanasema hatujajipata ndo maana hatuingii kwenye ndoa. Lakini wengine wanakuambia ukiingia kwenye ndoa ndo utakutana na hiyo kujipata. Wewe kwako unaonaje? Uingie ujipate au ujipate ndo uingie?
Wengine kama unavyosema akioa ndo baraka zinafunguka. Mwingine sio mbaya, ila nizungumzie mimi tamaa yangu. Sawa, tamaa yangu mimi natamani niingie kwenye ndoa, najua chaneli zangu zote za kipato, kwa sababu sitamani kuja kwa mfano kuhudumiwa na mwanamke, ila natamani kumhudumia mwanamke wangu.
Naam. Kwani kujipata ni kiasi gani kikifika ndo unasema nimejipata?
Sasa hapo ni nature ya kila mtu kwenye akili yake kwamba mimi bwana nikiwa na milioni 10 nahisi ndo nimejipata. Mwingine 50 ndo nimejipata. Mwingine 1 nimejipata. Ndio maana mwingine unakuta anafunga sherehe, anafunga ndoa, sherehe watu wachache nyumbani, hataki dramas, hataki mambo mengi, hana fedha for that time. Na baadaye wanabarikiwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba yani sikiliza amani ya moyo wako inakwambia nini.
Wanabarikiwa sana.
Sababu unaweza kusema usubiri ujipate na usijipate kwa muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo as long unasikia amani ya moyo, fanya maamuzi sahihi. Yeah.
Tukiwa tunamalizia, kuna mtu leo ameachwa na hajui atafanya nini. Ushauri wako kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu sisi ma MC tunaumia tukipata taarifa kama hizo. Fulani ameachwa, aya, nimekosa kazi. Unaona hiyo? Hakuna MC ambaye haombei watu wafunge ndoa. Ukimwona wewe basi kuna changamoto. Lakini wote naamini 100% tunaombea watu wapate ndoa ili na sisi tupate kazi pia. Kuna mtu kaachwa leo, unamshauri nini?
Kuna acha za aina nyingi. Kwa mfano mimi nijizungumzie, nimekuja na hasira labda nalia, tuachane, ndio huku nalia, alafu kesho nikaja labda huyu huyu mmoja anasema tuachane, huku anacheka.
Okay.
Nani amemaanisha kuachana? Kuna mwingine akishakuwa na uchungu for that moment inamtuma kuongea kiuchungu. Kwa jifunze kumjua mtu wako anamaanisha au hamaanishi. Kwa hiyo unachoweza kumshauri mtu aliyeachwa, imradi umehakikisha moyoni, sio kwa sababu kakwambia tu tuachane saa hizi na wewe umereact ukweli. Try for some time, labda wiki, wiki mbili au mwezi. Bana, mimi nitachase mahusiano yangu kwa mwezi mmoja, ndio nijue huyu kamaanisha au hajamaanisha. Ila once uko sure sasa ku conclude kwamba nimeachwa, don't chase,
Sure. Naam. Na wanasema unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mtu, yani wewe una malengo yako na yeye ana malengo yake.
usihangaike. Shida.
Una malengo ya na yeye na yeye ana malengo na mwingine, ila hamwezi kufahamiana sasa hapo.
Si moyo wa mtu kichaka, kwa hiyo huwezi jua sasa.
Aya, kwa kumalizia mtumishi wa Mungu, tusikuchoshe sana kwa sababu najua una ratiba nyingine za kuendelea nazo.
Naam.
Nitofautishie kati ya ndoa na sherehe. Na vijana wengi wanashindwa kutofautisha hivyo vitu.
Sherehe.
Na wako wengi anakuambia mimi bajeti yangu MC ni ngumu sana, siwezi kufunga ndoa. Siwezi kufanya hiki kwa sababu sina hiki. Siwezi kufanya hiki kwa sababu sina hiki. Sasa nitofautishie tu kati ya sherehe na ndoa basi.
Sherehe michango bwana, si imekusanywa pale, si ndio? Ukumbi, tumekula vyuku, tumemaliza.
Mambo yameenda.
Hiyo ni sherehe. Vitenge vingi, makabati, vyombo, inawezekana umetunzwa. Ila ndoa sasa, mmeenda huko honeymoon kuanzia hapo na kuendelea.
Yeah.
Hiyo ndio ndoa sasa inafuata.
Manake ndoa ni maisha halisi ambayo mnaenda kuishi.
Nilikuwa napenda kurudi saa 6, sasa nirudi saa 2. Sipendi kupika, sasa nimpikie mume wangu.
Okay.
Sipendi mimi bwana kulelea watoto, sasa bidi nilee watoto, bebe mimba, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndoa ni maisha ya kuendelea daima tuseme.
Okay.
Yaani ndio kusudi la ndoa, muishi mpaka kifo kitakapo.
Watenganishe.
Lakini sherehe ndo zile tu sherehe mmesherehekea basi. Hiyo ndo tofauti.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Ya mwisho ni kwamba mtu akikualika kwenye harusi, kwenye harusi yake anatamani uje ufanye huduma, unakubali?
Hey, inawezekana kwa sababu huko harusini kuna watu pia inawezekana wanatakiwa kuhudumiwa.
Inawezekana
Tunaimba harusini.
anatakiwa kuhudumiwa.
Yeah.
Anatakiwa afanyeje ili akualike wewe, au anatakiwa awe na kiasi gani mpaka wewe uweze kuhudumu kwenye harusi yake?
Ni simple tu. Unani DM Ya, naona seriousness yako, basi tunaongea utaratibu.
Nafanya mambo.
Leo ukisema utaje hapa vitu vingine unaweza ukamkimbiza mtu au mtu akakudharau.
Okay.
Ya, kwa hiyo ukini DM, yani unavyokuja ndivyo tunavyokupokea, ya.
Tunavyokupokea.
Kabisa.
Nashukuru sana, brother.
Thank you, my brother. God bless you.
I wish you good.
I wish you good too.